Na nikukaribishe tena wewe ambaye tupo pamoja na wewe na yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, lakini kwa njia ya Facebook na Instagram. Niwakaribishe sana, karibuni ili tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu. Leo tuko Mkonze na leo ni siku yetu ya saba. KKKT Sinai Mkonze, Dodoma. Karibuni sana. Ni somo ambalo tunaendelea nalo, ni somo linalosema nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu. Nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu. Na somo letu au neno la msingi ambalo tumesimama nalo kwa juma zima au kwa siku saba, leo siku yetu ya saba, ni kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 13, nao unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nikawa nauliza, jaribu ni nini? Ni upinzani anaokutana nao mtu katika maisha na anatakiwa aushinde. Pinzani au kinzani anaokutana nao mtu katika maisha na anatakiwa ushinde. Tuliangalia mambo ambayo yanaweza yakasababisha huo au huo upinzani au hayo majaribu. Tukagundua ya kwamba kuna mazingira yanayotuzunguka, kuna tamaa iliyo ndani ya mtu, tazamo alionao mtu na watu wanaomzunguka, imani aliyonayo. Tuliangalia mambo matano na tumeendelea tukaendelea mbinu ambazo adui anatumia kukutesa au kukusababisha uingie katika hali ya kukata tamaa. Tukasema jambo la kwanza ni kuharibu vitu vyako au mambo yako, na anapoharibu mambo yako au vitu vyako anatumia uovu unaofanya kama mtego wa kukunasa. Pili, kufanya mambo yawe magumu ili akunase kwa kutumia neno lingine, neno, viungo vyako, hasa hisia zako, utashi wako na maamuzi yako. Tukasogea, tukaenda, tukaendelea. Juzi ile na jana tulikuwa tunaangalia wanao kuinulia, wanakuinulia watu watakaosema uongo juu yako, watakao kukosanisha na watu au hata na kukua kabisa. Tulisema ya kwamba anakuinulia watu watakaosema uongo juu yako, watakaokosanisha na hata na watu, lakini hata kufika mahali kiwango cha kukuua. Leo nilitamani tuangalie jambo lingine. Kila aliyepelekwa au aliyepeleka mashtaka yako ili akuhukumu na akose shitaka juu yako, tuliangalia hayo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kufunguliwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni wakati wa kufunguliwa kwako. Mwambie jirani yako ni wakati wa kufunguliwa. Mwambie jirani yako ni wakati wa kufunguliwa kwangu.
Ni wakati wa kufunguliwa kwangu.
Mwambie jirani yako ni wakati wa kufunguliwa kwangu. Niombe sasa nyinyi watoto mnaoingia mnaweza mkakaa tu vizuri hapo nyuma ili msitubugudhe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kufunguliwa kwako, watake wasi Mwambie watake wasitake, ni wakati wa kufunguliwa kwangu.
Take. Wakati wa kufunguliwa kwangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 30 mpaka ule wa 32. Matendo ya Mitume 30, 26, 30 hadi 32. Matendo ya Mitume mlango Au sura ile 26 mstari ni ule wa 30 mpaka ule wa 32. Na maneno ya Mungu yanasema, Mfalme na liwali Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama. Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa. Agripa akamwambia Festo, mtu huyu angeweza kufunguliwa kama asingalikata rufaa kwa Kaisari. Mtu huyu angeweza kufunguliwa kama asingalikata rufaa kwa Kaisari. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, wakati wa kufunguliwa unapokaribia, saa nyingine inaweza ikawa ndio wakati wa kufunguliwa kwako, ghafla ukajikuta ni mtu ambaye umekata tamaa. Kuna jambo ambalo linakuja linaweza likakukatisha tamaa, linaweza likatoka kwenye familia, linaweza likatoka kwa watu walio jirani na wewe, linaweza likatoka karibu na wewe, au linaweza likatoka popote pale, linaweza likatokea. Sasa sio wakati wa wewe kukata tamaa, sio wakati wa wewe kurudi nyuma, sio wakati wa wewe kuanza kulalamika. Achana na hiyo biashara. Angalia hao ambao walistahili kukaa na kumfanyia Paulo uovu, leo wanasimama wanasema mtu huyu hajatenda uovu, hakufanya jambo ambalo linastahili auawe, hakutenda jambo ambalo linastahili kufungwa, ni maonezi tu. Sikiliza, kuna mambo mengine wamekufanyia ni maonezi. Mwambie jirani yako ni maonezi tu. Mwambie jirani yako ni maonezi tu. Na Mungu anapenda sana hayo mambo ya kuonewa, ili awatetee watu wanaoonewa, tena awatetee kwa bidii. Awatetee kwa nini? Kwa bidii. Sasa angalia, hawa wanasema huyo hakufanya jambo, hakufanya kosa. Ndio maana nikasema wakati wako wa kufunguliwa ukifika, hayupo atakayesimama ili kuendelea kupambana dhidi yako. Na akitaka kuendelea kupambana, huyo anatafuta kifo. Huyo anatafuta nini?
Kifo.
Mwambie jirani yako, huyo anatafuta kifo.
Huyo anatafuta kifo.
Sasa sijui kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako, mimi sijui. Bwana asifiwe. Huyo anatafuta nini? Kifo. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati umefika. Angalia hao wanakosa amani. Wamekaa viongozi kwa viongozi, wamekaa jopo. Huyu anasema jamani, huyu mtu hajafanya dhambi, hajafanya kosa linalostahili kufungwa wala kifo. Sijui kwa nini ameshtakiwa, sijui kwa nini amefanyiwa hivi, sijui kwa nini amefanyiwa hilo. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika, Mungu anaingia kazini, na hata wale waliofanya uovu juu yako wanaanza kujiuliza, hivi kwa nini tulimfanyia, kwa nini tulimfanyia? Sasa wakati wanajiuliza kwa nini walifanya, kwa nini wanafanya, ndio wakati wa wao kuumia sasa. Wewe unafikiri hapo walikuwa wanaumia kidogo? Wewe unafikiri walikuwa wanaumia nini? Muulize jirani yako, unafikiri walikuwa wanaumia kidogo eh? Hawakuwa wanaumia kidogo, walikuwa wanaumia sana humu ndani nafsini. Lakini wafanyeje? Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 25 mstari wa 11 na wa 12. Matendo ya Mitume 25 11 na 12. Basi ikiwa ni makosa, nimekosa, ni mkosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa, bali kama si kweli neno hili wanalonishtaki, hapana awezaye kunitia mikononi mwao. Hapana awezaye kunitia mikononi Nataka rufani kwa Kaisari.
mwao.
Basi Festo alipokwisha kusema na watu wa baraza, akajibu, umetaka rufani.
Kaisari kazi yake ilikuwa ni kusimamia taratibu na kanuni za kimungu zifanyike vizuri. Sasa Paulo anasema naenda kwake. Sasa kama Paulo anasema naenda kwa Kaisari, sisi tunasema tunaenda kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Anasema kama hili walilonishtaki nalo, nimefanya jambo ambalo linanistahili kufa na nife. Kama nimefanya jambo ambalo linanistahili hukumu na nihukumiwe. Lakini kama halipo ambalo linastahili mimi nitiwe mikononi mwao, hakuna hata mmoja atakayenitia mikononi mwao na kata rufaa. Hey! Mwambie jirani yako, hakuna wa kunitia mikononi. Mwambie hakuna wa kunitia mikononi. Na ili ujue ya kwamba hayupo kukutia mkononi, leo tunataka tutaangalia kipande kinachofuata. Tuone kama kuna wa kukutia mkononi. Paulo walishindwa kumtia mkononi. Jana tunaona ya kwamba watu wamepanga, wameplani, wanasema jamani, huyu jamaa amejifanya ni mjanja. Na kwa sababu amejifanya ni mjanja, sisi tumejiapiza, hatutakula, hatutakunywa. Sura iliyopita jirani, sio tulisoma jana, anasema tumejiapiza, hatutakula, hatutakunywa mpaka tumtie Paulo mikononi. Sasa ninyi nendeni mkamlete, mwambieni mkatake wazee wa baraza, nendeni mkatafute namna ya kumtoa, ili mseme mnakuja kumhoji, ili anaposhushwa analetwa, sisi tutamvizia njiani tupate kumteketeza. Sikiliza, kabla hawajamvizia njiani, walijikuta kusudi lao limeishia njiani. Mikononi mwao walikokuwa wanataka kumtia ikashindikana. Sikiliza, wako watu waovu, wako watu wanaopanga hila, wako watu wanaopanga mikakati ya kuhakikisha ya kwamba wewe unateketea, lakini maadamu hujawahi kuwafanyia ubaya, maadamu hukuwahi kuwatendea jambo lolote ovu, hawatakutia mikononi. Tuko mahali ambapo tunaweza tukakata rufaa. Watu wengine wanapoenda, wao wataenda kwa waganga, wataenda kukata rufaa. Wanapokata rufaa kwa waganga, wanakuja kukutana na ya kwetu imevuta ya kwao. Maanake hukumu inarudi juu yao badala ya kuja juu yetu. Hukumu inawapiga wao badala ya kutupiga sisi. Wakituma mapepo, badala ya mapepo kutupiga sisi, yanawapiga wao, au yanapiga watoto wao. Kama wametuma yapige waume zetu, yanapiga waume zao. Kama wametuma yapige wake zetu, yanapiga wake zao. Maana ni vice versa. Usifanye mchezo. Mwambie jirani yako, mtu asinichezee. Hata kama ni mnyonge kiasi gani, mtu asinichezee. Paulo anasema, sikiliza, mwilini mwangu nimepigwa au nimezibeba chapa za Kristo, na kama nimezibeba chapa za Kristo, mtu yoyote asinitaabishe. Mtu yoyote asinitaabishe. Na ndio maana naweza kuambia mimi, ukiniambia kuna mahali korofi ambako wengine hawasubutu kwenda, nitaenda. Nitakwenda. Siku moja tuliwahi kwenda Iringa. Sehemu moja kwenda kufanya huduma. Sasa wakati nafanya ile huduma, usiku Mungu aziweze kupiga kelele usiku, yani vurugu. Usiku wakati mimi usiku, siku ile ya kwanza naingia kwa siku ya Jumamosi, walikuwa wametengeneza umeme kama huu. Sawa? Saa 6 kama na dakika 5 mimi ndio nikazima taa. Sasa nimezima taa. Asubuhi nimeamka ile saa 10 nianze kufanya tena maandalizi, kwa sababu nilikuwa nasoma neno, nasoma neno. Nimeshtuka ile saa 10. Nikainuka usiku nikafanya maombi, nikafanya maombi, nikarudi. Alafu ile imefika saa 10, nikasema ngoja nianze kufanya maandalizi kwa ajili ya ibada. Saa 12 si ibada inaanza. Eh bwana, kwenda kuwasha taa empty. Nikasema sawa. Nikawaita vijana wale, kwa sababu tulikuwa na vijana wawili, mmoja anaitwa Mwamini na mwingine yule anaitwa Mwamini nilimbadilisha jina nikamuita Ibrahimu. Bwana asifiwe. Ni mtu wa Bukoba, nikamuita Ibrahimu. Nikamwambia hili tunaondoa hili. Maanake Mwamini alikuwa baba yake ni wa imani ya pili. Tukaliondoa. Futa. Hata mpaka leo unaona.
Tumia nani kwenye Facebook na nini. Basi sasa alikuwa na kijana mwingine. Nikamwambia sikiliza, hebu nendeni mkafuatilie mahali mlikounga. Wakaenda kwenda kucheki, hakuna mahali palipokatwa, hakuna mahali palipochomoka. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia hebu ngoja tuangalie mtumishi. Kapanda juu ya dari, hapajafunikwa hivi. Wanatembea juu ya dari wakakuta mzee ile waya imekatwa mara sita, mara vipande sita sehemu tofauti tofauti, alafu kwenye yani acha kabisa. Wakasema hizi ni panya. Nikamwambia hakuna panya za namna hiyo. Wakati huo mchungaji analia kila siku, zinacheza sebene huko darini kwa sasa kwa mchungaji kuna dari huko, yani kikanyaga mzee kishindwa hata mtu anafadhali. Nikamwambia sasa sikiliza. Tulipofika ibadani nikamwambia jamani, sikilizeni. Namshukuru Mungu. Kabla sijafanya chochote, namshukuru Mungu. Mungu amenisafirisha salama, amenileta salama. Na niko hapa. Na nashukuru kwamba wale wahuni na wenyewe wamekuja kuja kunipokea. Sasa natangaza hapa mbele ya madhabahu na ninyi mnasikia na wengine wako. Ama zao ama zangu hazijawahi kuwa za kwangu. Hazijawahi kuwa za, zitakuwa za kwao tu. Sasa akasema jamaa vipi? Kaambia sikiliza, hazijawahi kuwa za kwangu, zitakuwa za kwenu. Sasa ole wenu. Sasa tuendee. Si mmeanza, mimi nalimaliza. Kanisa mzee lilijaa. Siku zilikuwa siku nne. Ile siku ya nne, siku ya tatu, naambia jamani, kesho namaliza mchungaji. Watu wanasema hapana, tunaongeza gharama yetu, amalize siku 8. Mchungaji akamwambia tushakubaliana ni siku 4. Lakini mtiti wake kulikuwa na dada ambaye alikuwa yuko pale analitesa kanisa, hujawahi kuona. Mchungaji alikuja mzee, ni mwombaji, tena ni mwombaji sana. Lakini neno ukaangalia kitu alichopigwa pu, kapelekwa hospitali. Kila akipima waoni kinachouma. Alipelekwa mpaka Muhimbili. Ananyoshwa mgongo. Msifanye mchezo. Sasa mdogo wake kila wakimwita jamaa yule dada aje, ameshaachika kwa mume Dar es Salaam. Mdogo wake akaja kwenye kesi ya masuluhisho kanisani. Amerudi nyumbani akakuta nguo zake zote kwenye kabati zimetapakazwa kinyesi. Zote zilizoka kabati. Tena hapo ufunguo amefunga kaondoka nao. Wa chumbani kwake kafunga kaondoka nao. Sasa niulize aliingiaje? Alafu anamwambia mamake, mwambie mwanao aache kufuatilia mambo yangu, afuatilie mambo yake. Hivi kwa mfano ukikutana na kesi ya namna hiyo, mamangu unafanyaje? Unakimbia. Unakimbia. Bwana asifiwe. Sikiliza. Paulo anasema, sikiliza. Paulo anasema kama kuna jambo ambalo nimelifanya linalonistahili hukumu na nihukumiwe, lakini kama sijafanya jambo ambalo linastahili hukumu, hakuna wa kunitia mikononi mwao. Hayupo. Hayupo. Kwa ujasiri mkubwa. Sikiliza, ndio maana nikakwambia jichunge sana, tunza sana kufanya dhambi, tunza sana kuwa mtu mwovu. Na ndio maana unaona, angalia popote ambapo wana wa Israeli walitenda dhambi, Mungu aliwaacha. Mungu aliachilia uovu. Hebu angalia, twende tuangalie kitabu cha Yeremia sura ya 5. Yes, sijui kwa nini Mungu ameniletea hii. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 5. Yeremia 5. Anasema, angalia, nitaleta taifa juu yenu. Yaani kwa sababu tu ya kutenda uovu, kwa sababu ya kutenda, anasema nitaleta taifa juu yenu litokalo mbali sana. Ee nyumba ya Israeli, asema Bwana, ni taifa hodari, ni taifa la zamani sana, taifa ambalo hujui lugha yake wala huyafahamu wasemayo. Hujui lugha yake.